Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu kamili saa 24. E bana, unafahamu kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mwakilishi pekee wa kimataifa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko sasa hivi anasubiri tu kwamba siku iweze kukamilika, siku ya Jumapili aweze kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiwa uwanjani kuweza kuwakilisha taifa la Tanzania wakiwa wamejaa, wamevaa jezi zao za Visit Tanzania wakiweza kuipeperusha bendera ya Tanzania. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi ndio wawakilishi pekee kwenye taifa hili na kwenye ukanda wa Afrika Mashariki wakiweza kufanya hivyo. Sasa unafahamu kuhusiana pia na ubora wa klabu ya Simba, wameweza kushuhudia klabu bingwa barani Afrika walikuwa wako moto, na tutarajie kuweza kushuhudia kwenye kombe la shirikisho wakiweza kufika hatua ya mbali. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi kumekuwepo na sakata la mchezaji wao. Hapa nazungumzia BM3 Bernard Morrison, na unafahamu kwamba wakili msomi amekuwepo kidogo na matatizo na klabu yake wekundu wa Msimbazi baada ya Simba kuweza kutangaza walaka wake kuweza kumsimamisha Bernard Morrison kwa utovu wa nidhamu, na inadaiwa kwamba Morrison aliweza kuruka ukuta na kuweza kuondoka kambini ikiwa hajaweza kutoa taarifa yoyote wala kuweza kumuaga mtu yoyote. Kwa hiyo Morrison unadaiwa kwamba baada ya kufanya kitendo hicho Simba ikaweza kumsimamisha, lakini kwa siku ya juzi uliweza kushuhudia Morrison akiweza kuomba radhi kwa viongozi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo, pamoja kumrazi ya kuomba mashabiki, aliweza kuwaomba wachezaji wenzie, benchi la ufundi. Hiyo ni baada ya kuweza kutuma ujumbe kwenye WhatsApp group ya klabu ya Simba, ambapo wanazungumzia kuna viongozi kule, kuna watu wazito kweli kweli, pamoja na ukurugenzi ya wekundu wa Msimbazi. Hapa nazungumzia bwana Mo Dewji. Sasa unaambiwa kwamba Simba ni kama vile imeweza kumkaushia, na unaambiwa ili aweze kuingia kwenye kikosi inapaswa aweze kufika kwenye ofisi ya mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia Barbara Gonzalez, huku akiwa na barua ambayo aliandikiwa kwamba anapaswa aandike barua ya kuweza kuelezea ni nini ambacho hasa kinamsumbua anapokuwa na klabu ya Simba kwa utovu wa nidhamu ambao umekuwa ukiweza kuendelea. Kwa hiyo unaambiwa Morrison mpaka sasa hivi hajaweza kuandika barua hiyo. Kwa hiyo kutokana na muda unavyozidi kwenda kwenye benchi la ufundi la kocha Pablo Franco, idadi ya watu ambao anapaswa kuweza kuwaingiza katika hesabu zake tayari inaenda kukamilika, na unaambiwa Bernard Morrison atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakosekana katika mchezo huu, mchezo muhimu kabisa wa kombe la shirikisho, mchezo wa kwanza kabisa katika hatua ya makundi, ambako unafahamu kwamba Morrison ndo aliweza pia kuisaidia klabu ya Simba baada ya kuweza kuwatandika Red Arrows bao 3-0 pale kwenye uwanja wa Mkapa. Na unafahamu kwamba shughuli ya Morrison inapokuwa anapokuwepo kwenye uwanja. Kwa hiyo lakini mambo ya utovu wa nidhamu ndio anampelekea kuweza kukaa nje, na unaambiwa kwamba imetoka kauli kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo Bernard Morrison asihisi kukosekana kwa Chama katika mchezo huu, basi wanaweza wakamrudia kumpa nafasi hiyo na yeye kuweza kutoka katika mchezo huo ili kuweza kuisaidia klabu hiyo, lakini unaambiwa kwamba wameweza kumweka pending.